Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Ikiwa leo ni Septemba 7 mwaka 2021, miongoni mwa mambo ambayo yamejitokeza katika upande wa soka ni kitendo cha wazee wa Yanga kumpokea rasmi Haji Manara kisha kumsomea dua maalum wakati alipofika katika ofisi za klabu hiyo jijini Dar es Salaam, mitaa ya Jangwani, ambapo mbali ya yote ikiwemo kusomewa hiyo dua na kisha kufanyiwa ile miiko ambayo inahitajika na wazee hao kuifanya, Haji Manara ameweza kupewa nafasi ya kuzungumza mbele ya wazee hao ikiwa ni mara yake ya kwanza, ambapo miongoni mwa mambo aliyozungumza ni kwamba ni deni zito ambalo analo kutokana na kile ambacho amekipata kutoka kwa klabu hiyo ya Yanga. Huyu hapa Haji Manara alichokizungumza na jinsi alivyoweza kupokelewa leo hii na wazee wa Yanga rasmi. Naitwa Mika Ndaba.
Ndugu zangu, katika siku ngumu zinakuwa siku ambazo unapokewa na watu ambao wewe unastahili kuwapokea. Kwa mila na desturi zetu Afrika, wazee wanapokewa na vijana, lakini kwa umaalum mlionifanyia leo ni deni zito. Sijawahi kupata mapokezi mazito kutoka kwa wazee wangu kama siku ya leo. Deni hili pia ninalo kwa wanachama na washabiki wote wa Yanga nchi nzima, kwa jinsi nilivyofanya kazi kule, lakini kwa mapokezi niliyoona uwanjani juzi kwenye mechi yetu, lakini na kwenye mitandao na salamu mbalimbali, maana yake nina deni kwa Home of Champions Dar es Salaam Young Africans. Deni zito. Deni hili halina budi kulipwa kwa nguvu, halina budi kulipwa kwa kufanya kazi kwa kujitoa sana, kwa mapenzi, lakini kwa uaminifu na uadilifu mkubwa kwa klabu ambayo labda wengi hasa vijana wanahabari wenzangu nilianza kucheza hapa. Ni miaka mingi sijaingia, lakini nazijua korido za undani zote. Nimepanda juu vyumba vya wachezaji. Tulikuwa na kocha wetu wa Young Kids anaitwa marehemu Tarzan Kesi, ndiye alianza kunifundisha mimi mpira kwenye uwanja huu Kaunda. Kwa hiyo nimerudi kweli kweli nyumbani. Nakumbuka nilikuwa na wenzangu kina Ali Malilo, Anwar Awadhi, Maalim Saleh, Romario, ndio tulikuwa timu yetu hapa tukiwa vijana wadogo. Kwa hiyo nimerudi sehemu ambayo imenikuza, na mnafahamu wazazi wangu licha ya kucheza hapa bado ni wanachama wa klabu hii, na mimi kurudi hapa ni fahari kwamba narudi kufanya kazi katika klabu ambayo ilinilea na ndio klabu ya maisha yangu. Hii ndio klabu ya maisha yangu. Kuna mahali lazima niliteleza kiungwana kabisa na kutoka kwenye moyo wangu. Pale nilipoteleza wazee wangu, mimi ni bado mdogo, bado kijana, naombeni msamaha wa dhati kabisa.
Umesamehewa 7 mara 70.
Lazima kuna mahali tu niliteleza kwa namna yoyote ile, na mnichukulie kuteleza kwangu labda ndio ilikuwa majaliwa mimi kuja kufanya kazi kwa mabingwa wa kihistoria wa nchi hii, Young Africans. Mwisho niwashukuru sana wanahabari, mmekuwa na mimi siku zote, na niwaarifu tu, kesho tutafanya mkutano wa waandishi wa habari kuelekea mechi yetu na Nigeria, na tutafanya promotion kubwa. Tunaamini Tunakwenda sio tu kushinda Jumapili, lakini kushinda kwa margin ambayo mechi itakuwa imemalizikia Dar es Salaam. Uongozi wa klabu ya Yanga umejipanga. Kwa hiyo kesho tutakutana nyinyi, tutazungumza mikakati lakini na maandalizi mazima kuelekea mchezo dhidi ya Nigeria, na tutakuja na slogan nzito ambayo itaamsha kutoka kwa wachezaji, benchi la ufundi na washabiki. Tunaomba muendelee kutusupport, muendelee kuisupport Young Africans, lakini muendelee kuelezea ukweli wa Tanzania juu ya club hii kubwa. Jana nilikuwa nawaambia rafiki zangu, mechi ya mwisho ya kimashindano kwenye Champions League, baba yangu au baba zangu Sunday Manara na Kitwana Manara walicheza dhidi ya timu ya Nigeria Enugu Rangers mwaka 1975. Na mimi mechi ya kwanza ya kimashindano ya Champions League nikiwa msemaji na kuja kusema dhidi ya timu ya Nigeria. Unaiona hiyo connection hapo? Kwa hiyo uelewe kwamba hili jambo Mungu alilitengenezea mpango huo na tutakwenda kushinda inshallah. Tukutane kesho. Asanteni sana. Tazungumza na wazee wangu, watanielekeza la kufanya, na nadhani Bumbuli baada ya hapa tutawaruhusu ndugu zetu wanahabari na hata kikao cha ndani, hata ndugu zangu hapa walinzi, ili angalau tuendelee kuipeleka mbele Young Africans. Mwananchi, nikisema we are Yanga tunaitikia mnaikumbuka ile, nimeshaisahau. We are Yanga tunaitikia home of champions. We are Yanga, home of champions. We are Yanga, home of champions. Asante sana ndugu yangu Bumbuli, naendelea kupata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa ndugu yangu huyu toka nimefika, na naomba ushirikiano huu uendelee. Ananipa ushirikiano mkubwa sana wa kikazi. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki inshallah, tutafanya kazi vizuri inshallah. Asanteni sana.
Asante sana wanahabari. Mwenyekiti, tuwaage ndugu zetu huko, tufanyie dua kidogo, au kama una mawili matatu. Huyu ndio mwenyekiti wetu wa baraza la wazee la klabu ya Yanga. Kama una mawili matatu alafu kwa ufupi, alafu tufanye dua ili tuweze kuwaruhusu wanahabari waweze kuendelea na shughuli zao.
Mimi Yanga oye, nimefarijika
Naomba ukae tupate na hizo sauti ya mic zingine. Punguza
kufika kwangu katika klabu na kukamata kuwa mwenyekiti wa baraza la wazee. Neema nyingi zinashuka katika baraza hii, mojawapo hii tunaiona. Kwa hiyo tunasema kwamba kumshukuru Haji, tuishukuru baraza la wazee, tushukuru na klabu yetu ya Yanga, viongozi wote kwa kazi mzuri wanayoifanya. Na kwa sababu hili hata Mungu analipenda, anasema man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Usipomshukuru mwanadamu mwenzio, basi hata Mungu utamsahau. Wanaomsahau Mungu unawaona sasa wanaharibikiwa. Kwa hayo machache, mimi naomba nitoe shukrani ya dhati. Bwana Haji, karibu sana.
Asante sana.
Karibu, tutakushauri utapotaka kuonana na wazee, tuko tayari kufanya kazi na wewe ya kukushauri. Kazi yetu ni kukushauri, mengineyo wewe unayajua na si mgeni, na kwa sababu umezaliwa ndani ya Yanga basi utakuwa mwana Yanga maisha yako, na ndio maana ulinawa maji pale kwa kuondoa balaa uliokuwa nalo.
Amin.
Sasa uko katika heri inshallah.
Amin. Amin.
Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Some surati Mallataini, yani sura kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas. Tupunguze balaa, Bwana Haji adumu katika kazi yake kwa amani na salama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka Muhammad ya rabbi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa siku tukufu ya leo, kwa mambo yetu tunayokusudia hapa, na kijana wetu Mwenyezi Mungu amlinde, na viongozi wetu Mwenyezi Mungu awalinde, na baraza letu liwe salama, na wanachama wote wa Yanga wawe na moyo katika kusimamia jambo letu hili. Inshallah, tumechoka, tumechoka, tumechoka. Kauli yangu ni hii, mwaka huu tunataka tukamate kombe. Allahumma haqiqni yaqini Wa thabbitna ala din warzuqni rizqi yakfin wa atini kitabi biyamin wa la tusallit illa man yudhni bi hurmati habibika Muhammad sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.